Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa yale ambayo anatenda maishani mwetu.
And within the few minutes, let us just be attentive in the presence of the Lord.
Na kwa ule muda mfupi, tafadhali tuwe makinifu mbele za Bwana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
God has used many of us to bless our hearts with the word
Bwana ametumia wengi wetu kwa ajili ya kuwabariki mioyo zetu kwa njia ya mafundisho,
in terms of teaching the word from the first Bible study
kuanzia mafundisho ya kwanza
and now worship,
na sasa nyimbo za maabudu,
and now we are continuing so well.
na tunasonga vyema.
To me, so far is so well.
Kwangu mimi iko bora sana na nimebarikiwa tayari.
I've been blessed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And as we are hearing the word of God,
Na tunapoendelea kusikiza neno la Mungu,
I also listen to it as I speak it.
na pia ninaisikiliza ninapoizungumza ama kuyanena,
Because it is not me who is speaking it.
kwa sababu sio mimi nayenena,
Because there is someone who is called Jesus,
bali kuna yule aitwaye Yesu, Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho.
the Holy Spirit, God the Father, the Son. Praise Jesus, who is speaking to us this morning.
Bwana asifiwe, ambaye anazungumza nasi leo asubuhi.
When we talk about God the Father, the Son, and the Holy Spirit,
Tunapoongea kuhusu Baba, Mungu Baba, Mwana na Roho,
there is no competition in heaven.
huko hakuna mabishano mbinguni.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But God the Father, the Son, and the Holy Spirit is one.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni mmoja.
That's why the Bible says that the things of the Spirit cannot be understood by the people of the world.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba mambo ya rohoni hayawezi eleweka kwa wale watu wa mataifa.
Amen. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So that these people who are in the Spirit,
Kwa hivyo wale ambao wako rohoni, ambaye ni wewe na mimi, ako na urahisi wa kuelewa.
who is you and me, is able to understand. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because the Bible is not like just a storybook.
Kwa sababu Biblia sio kitabu cha historia,
And the things of God is beyond human understanding.
na mambo ya Mungu ni zaidi ya akili za binadamu.
That's why when we study the Word, we need to be alert in the Spirit.
Na ndio maana tunapojadili neno lazima uwe makinifu kiroho.
We need to raise our antenna,
Lazima tuinue aerial yetu juu.
our aerial. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So that we can tap from the Spirit.
Ili tukaweze kuchukua katika roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to talk about the Holy Spirit.
Nataka kuzungumzia Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
When Jesus was leaving, going to the Father,
Wakati Yesu alikuwa anaondoka akienda kwa baba yake, na akaambia wanafunzi wake,
he told the disciples that I'm going to the Father, but I shall not leave you as orphans.
mimi naenda kwa Baba, lakini sitawaacha kama mayatima.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I've led you to the right way.
Nimewaongoza kwa njia inayostahili,
We have prayed for the sick and they have been healed.
na tumeombea wagonjwa wamepokea uponyaji.
I've been leading you as I lived on earth.
Nimekuwa nikiwaongoza jinsi nimekuwa hapa duniani, lakini sasa naenda kwa Baba,
But now I'm going to the Father. But I'll not leave you as orphans.
lakini sitawaacha kama mayatima.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And he promised to send us the Holy Spirit.
Na akawaahidi kutuma Roho Mtakatifu.
He is called the Comforter, the teacher.
Anaitwa mfariji, mwalimu,
He is the one who guides us.
ni yule anayetuelekeza, ni yule anayetuongoza, anatuelekeza kwa njia.
He is the one who shows us the way. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He speaks in a still small voice.
Na anazungumza katika sauti ya chini.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit is a he.
Roho Mtakatifu ni yeye.
It doesn't, it means the Holy Spirit is a living thing.
Inamaanisha Roho Mtakatifu ya kwamba ni kiumbe kinachoishi.
That's why the Bible does not refer to the Holy Spirit as a it,
Na ndio maana Biblia haijaashiria Roho Mtakatifu kama kitu tofauti na kiumbe,
but refers to the Holy Spirit as a he.
lakini anazungumzia Roho Mtakatifu kama yule aliye hai.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Somebody is born again.
Mtu anazaliwa upya.
After getting born again, that person should be filled with the power of the Holy Spirit.
Baada ya kuzaliwa upya, huyo mtu anastahili kujazwa na Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Because we cannot live a holy life without the Holy Ghost.
Kwa sababu hatuwezi ishi maisha matakatifu bila Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu mwenyewe.
Mark this.
Elewa hili
One of the characteristics of the Holy Spirit.
ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu, la kwanza,
Number one, Holy Spirit is living.
kwamba Roho Mtakatifu anaishi.
Holy Spirit is living.
Tabia ya Roho Mtakatifu ya kwanza ni ya kwamba anaishi.
And when we are saying the Holy Spirit lives,
Na tunaposema kwamba Roho Mtakatifu anaishi, inamaanisha anazungumza.
it means he speaks. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You know, so many people complicate things.
Unajua watu wengi wanachanganya mambo.
You are born again, and God always speaks to you.
Umezaliwa upya na Mungu huongea na wewe.
Then you start saying, kitu iliniambia niende prayers.
Unaanza kusema kitu iliniambia ati niende kwa maombi,
Nianze kupanga prayers and fasting for 3 days.
ati nianze kupanga maombi ya kufunga kwa siku 3, ya kwamba something told me.
Kitu iliniambia. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When we are born again,
Ikiwa tumezaliwa upya,
we are taken from the kingdom of darkness
tumeondolewa katika ufalme wa giza
and we are received in the kingdom of light.
na tumepokelewa katika ufalme wa mwangaza.
After being received in the kingdom of light,
Baada ya kupokelewa katika ufalme wa nuru,
we no longer live in darkness.
sisi tena tuishi katika giza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And after being taken from the kingdom of darkness,
Baada ya kuondolewa katika ufalme wa giza,
then the next thing that should be done to that person
basi jambo la pili ambalo linastahili kufanyiwa kwa yule mtu
is to be filled with the Holy Ghost.
basi ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
And there are some people who may be possessed.
Na kuna wengine ambao wanaweza kuwa
Take one.
wametekwa nyara na mapepo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And so many people, they are possessed.
Na wengi wametekwa nyara, wale ambao hawajazaliwa upya.
The people who are not born again. That's why you see somebody goes, take alcohol.
Na ndio maana unapata mtu anatumia vileo na hataki,
He don't want. And even he himself, deep inside his heart,
na hata yeye mwenyewe ndani ya roho yake
is really struggling to come out of it.
anang'ang'ana kuachana na ulevi,
But he is like a person who has been placed into a hole,
lakini yeye ni kama mtu ambaye ametupwa kwenye shimo, na shimo ni refu.
and the hole is so deep. On top of that hole, there is no one to lift that person to come out of the hole.
Huko juu ya hiyo shimo hakuna yule wa kumshika mkono na muondoe pale shimoni.
And even when he tries to make noise,
Na hata anapojaribu kutoa sauti ya juu,
the sound does not come.
na hata sauti pia haiwezi toka kule juu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So somebody is possessed is in that position.
Kwa hivyo yule ambaye ametekwa nyara yuko katika hali kama hiyo, hakuna yule wa kumsaidia.
There is no one to help. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That person is possessed.
Yule mtu ametekwa nyara.
When that person is addicted to something that is not of God.
Wakati huyu mtu amejizoesha katika mambo ambayo si ya Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And not yet born again.
Na pia hajazaliwa upya.
Praise the Lord.
Haleluya.
And when somebody is possessed,
Na wakati mtu ametekwa nyara,
there's some people who we overthink.
kuna wale ambao wanafikiri sana
And we say that the person is possessed is somebody whom when prayed for, we have to tie the person with the chains.
na wanasema kwamba mtu kama huyu ambaye ametekwa nyara ni mtu ambaye unapomfanyia maombi lazima mfunge na minyororo.
And so many pastors have come to manipulate people and to cheat people.
Na wachungaji wengi wameinuka kudanganya watu kwa mbinu kama hizo.
And there is a system that has gone into the mind of people
Na kuna mtindo ambaye imeingia katika akili za watu
that when somebody is delivered or prayed for, you have to fall down.
ya kwamba mtu anapoombewa, anapofanyiwa ukombozi lazima anguke.
There is nothing like that.
Hakuna kitu kama hiyo.
Yes, there are some people whom the devil will manifest by them falling.
Ni kweli kuna wengine ambayo shetani atajidhihirisha kwa kuanguka kwao.
Even the time of Jesus Christ, there are people who are possessed and they could scream and make noise.
Hata nyakati za Yesu kuna wale ambao walitekwa nyara na wangepiga nduru kwa sauti ya juu na wapige kelele, wengine wangeanguka.
Some could fall. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But it is not a must for everybody to manifest like that.
Lakini sio lazima kwa kila mtu ajidhihirishe kwa njia kama hiyo.
So there are some people who feel like they have to fall down to confirm that they have received the Holy Spirit.
Kwa hivyo kuna watu wengine ambao wanafikiria kwamba lazima waanguke wajiingize katika tabia kama hiyo na ileweke ya kwamba wako na Roho Mtakatifu.
Apostle Joe Kayo the late,
Yule mtume Joe Kayo aliyekufa,
the founder of Deliverance Church,
yule mwanzilishi wa Deliverance Church, kuna wakati alikuwa anahubiri na akasema
there was time he was preaching and he said that I love God because every time I teach people the word,
kwamba nampenda Mungu kwa sababu kila wakati ninapofundisha watu neno, sio kuhubiri,
not preach, every time I teach people the word,
kila wakati ninapofundisha watu neno Wanakombolewa.
they get delivered. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You know, some people, they think that you have to make noise, speak in tongues, and lay hands on people.
Wengine wanadhani kwamba lazima uongee kwa sauti ya juu, uongee kwa ndimi na uwekelee watu mikono.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says that the word is powerful.
Biblia inasema kwamba neno lina nguvu
The word is active.
na linatenda,
Powerful more than double-edged sword.
ya kwamba lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili,
That is able to penetrate through bone marrows.
ambayo iko na uwezo wa kuingia katika chembe chembe za mwili.
It means when you find every disease, it will do away with it.
Inamaanisha inapopata ugonjwa yote inaondoka nayo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If it finds any kind of demonic things, it will deal with it.
Inapopatana na aina yote ya mapepo inakabiliana nazo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's why when there is a strong presence of the Holy Spirit
Na ndio maana wakati kuna uwepo kuu wa Roho Mtakatifu na kuna mtu ambaye ametekwa,
and somebody is possessed, what normally happens when somebody screams?
ni nini kile ambacho huwa inafanyika kwa wakati yule mtu anapiga nduru?
When you see people jumping, running, and rolling down,
Unapoona wengine wakiruka, wengine wanakimbia, wengine wanatembelea chini, wanabingirika.
when the Holy Spirit wants to take charge,
Wakati Roho Mtakatifu anataka kuchukua nafasi
any other authority and any other spirit has to give way.
ya kwamba mamlaka yote na ufalme yote ya giza lazima ipatiane njia.
There is no day the evil spirit will meet the Holy Spirit and stay together.
Hakuna siku roho ya giza na Roho Mtakatifu watapatana pamoja na wakaweke makao.
It's either the devil gives way or die.
Itakuwa ni shetani akufe ama peane njia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And we say that the Holy Spirit lives
Na tukasema kwamba Roho Mtakatifu yu hai na anazungumza na watu,
and speaks to people. And Holy Spirit has a feeling.
na Roho Mtakatifu ana hisia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When you do something bad that is contrary to the Spirit,
Unapofanya kitu chochote kinyume na mapenzi ya Roho Mtakatifu,
the Holy Spirit will speak to you with a still small voice,
Roho Mtakatifu atakuzungumzia kwa sauti ya chini, lakini hata kulazimisha kutenda.
but will not force you to do it. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
There is no day the Holy Spirit will force you to follow this direction.
Hakuna siku Roho Mtakatifu atakulazimisha kufuata mwelekeo wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he will tell you with a still small voice,
Baada atakwambia tu kwa sauti ya chini,
so that if you like, listen.
ili ukipenda usikize, na pia usipopenda uchukue mwelekeo unaotaka.
If you don't like, take the direction you want. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But when God has a purpose with you,
Wakati Bwana ana lengo na wewe,
he will make sure that it has to come to pass.
atahakikisha yakaweze kutimia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is the Holy Spirit who raised Christ from the dead.
Ni Roho Mtakatifu ndiye aliyeinua Kristo katika wafu.
Another characteristic of the Holy Spirit that he has power.
Tabia nyingine ya Roho Mtakatifu ni ya kwamba ana nguvu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit has what?
Roho Mtakatifu ana nini?
Understand this.
Elewa hili
The Holy Spirit is not a power.
ya kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu, ana nguvu.
He has. Are we together?
Je, tuko pamoja?
You know, when we say that it is a power,
Mwenyewe tunaposema kwamba yeye ni nguvu,
it's like we can compare it to an engine.
inamaanisha tunaweza linganisha na injini ya gari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And an engine, you have to activate it.
Na kwa injini lazima uiamshe,
But the Holy Spirit exists by himself.
lakini Roho Mtakatifu yuko kivyake na anajidhihirisha wakati anataka.
He manifests when he wants. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So Holy Spirit has a power.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ana nguvu,
That's why he has power to break chains
na ndio maana ako na nguvu ya kuvunja minyororo,
and is the one who raised Christ from the dead.
na ni yeye ndiye aliyefufua Kristo katika wafu.
When God was creating the world,
Wakati Mungu alikuwa anaumba dunia,
the Bible records that he was hovering over the waters.
Biblia inasema kwamba huyo Roho alikuwa juu ya maji.
That is the presence of God.
Ni uwepo wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
He was hovering over the land.
Ilikuwa inazunguka juu ya nchi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it means the Holy Spirit is omnipresent.
Kwa hivyo inamaanisha Roho Mtakatifu hawezi onekana kwa macho ya kawaida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another characteristic, he is omnipresent.
Tabia ingine ya Roho Mtakatifu
He is omnipresent.
ya kwamba yuko kila mahali.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Omnipresent.
Yuko kila mahali,
But he chooses where he works.
lakini anachagua mahali pa kufanyia kazi
He chooses where he manifests.
na anachagua mahali pa kujidhihirisha.
The reason why the devil cannot take fully charge of the world,
Sababu ambayo inafanya shetani hawezi chukua mwelekeo na mwongozo wa dunia yote
the Holy Spirit is still existing.
ni kwamba Roho Mtakatifu bado yupo,
But when God shall have taken him away,
lakini huyo roho ingekuwa amechukuliwa.
praise Jesus, the things that will happen, that is after rapture.
Bwana asifiwe. Mambo ambayo yatafanyika, hiyo ni baada ya unyakuzi.
After rapture, the Spirit of the God will take his spirit
Baada ya unyakuzi, Bwana atachukua roho wake
out from the world.
kutoka duniani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
If now we see so many, the way the devil is using people,
Ikiwa sasa tunaona mbinu shetani anatumia watu,
what about after rapture?
itakuwaje wakati baada ya unyakuzi?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
So we found that the Holy Spirit is powerful
Tumegundua ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwenye nguvu
and he is able to fight for you.
na ako na uwezo wa kukupigania na ako na uwezo wa kukulinda.
He is able to protect you. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit is able to manifest according to your need.
Roho Mtakatifu ako na uwezo wa kujidhihirisha kulingana na mahitaji yako.
That is another characteristic.
Hiyo pia ni tabia ingine ya Roho Mtakatifu.
When you need a defender,
Unapotaka mtetezi, atakutetea.
he will defend you. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
He will manifest as a lion.
Atajidhihirisha kama simba,
He will manifest as a comforter.
atajidhihirisha kama mfariji, atajidhihirisha kama yule mleta amani.
He will manifest as a peace giver. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
He can manifest like a consuming fire.
Anaweza jidhihirisha kama moto ulao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that's how the Holy Spirit behaves.
Hivyo ndivyo tabia za Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When he manifests as a fire
Anapojidhihirisha kama moto
in your life as a servant of God, he will not manifest to consume you,
katika maisha yako kama mtumishi wa Mungu, hatajidhihirisha ili akaweze kukumaliza, bali ni kukulinda.
but to protect you. Do you remember Shadrach, Meshach, and Abednego?
Je, unakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego?
Somebody to open that verse very fast.
Mtu afungue hiyo kitabu haraka sana.
In the book of Daniel.
Ni kitabu cha Danieli.
It is in chapter 1.
Danieli 1, chapter 3.
Chapter 3, sorry. It is in the book of Daniel chapter 3,
Danieli 3. Ni Danieli 3.
where they were thrown into the fire.
Wakati walitupwa kwenye tanuri la moto.
We want to see how the Holy Spirit manifests himself.
Tunataka tuone jinsi Roho wa Bwana anajidhihirisha.
Are we together?
Yes.
Je, tuko pamoja?
Somebody just greet your neighbor.
Mtu mmoja salimie jirani.
Greet your neighbor.
Salimie tu jirani.
Look for the neighbor who are don't have their. The book of Daniel chapter 3.
Danieli 3.
Daniel chapter 3. Somebody is there. Is anyone there?
Kuna yule ambaye amefika, tusome.
You can read for us.
Daniel chapter 3, verse 1. King Nebuchadnezzar made an image of gold, 90 feet high and 90 and 9 feet wide, and he set it up on the plain of Dura in the province of Babylon. 2. He then summoned the satraps, prefects, governors, advisors, treasurers, judges, magistrates, and all the other provincial officials to come to the dedication of the image he had set up.
Asifiwe.
That is after Shadrach, Meshach, and Abednego were thrown into the fire.
Hiyo ni baada ya Shadrach, Meshach na Abednego kutupwa kwenye tanuri la moto.
The story is so long we cannot read it, the whole of it.
Hiyo historia ni refu sana, tuwezi soma yote.
But if you read it, you will find that they multiply the hotness of the fire 7 times.
Lakini unapoisoma, ukisoma utapata kwamba waliongeza ukali wa moto mara 7.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And even those who are throwing Shadrach, Meshach, and Abednego into the fire,
Hata wale ambao walikuwa wanawasukuma, walikuwa wanawatupa pale kwenye tanuri la moto, pia waliangamia.
they were affected. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Is it true?
Je, ni kweli?
They were affected with the fire.
Waliangamizwa na yale moto.
Imagine the fire is so hot
Kumbuka moto iko na ukali.
that when you stand near it, it can kill you.
Ukisimama karibu nayo itakuua.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But Shadrach, Meshach, and Abednego were not harmed.
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego hawakuangamia.
That was the work of the Holy Spirit.
Hiyo ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu.
When he manifests as a consuming fire,
Anapojidhihirisha kama moto ulao,
any other fire will remain silent.
aina yote ya moto itatulia.
When you are passing through fire, praise Jesus, he will manifest as a shield
Unapopitia kwenye moto, Bwana asifiwe, atajidhihirisha kama ngao na atakulinda, atakuzingira na
and he will protect you. Praise Jesus.
Amen.
That's why Zechariah is praying
haleluya. Na ndio maana Zekaria anaomba na anasema, wewe Bwana,
and saying, Oh Lord, may you be like a wall of fire
wewe kuwa kama ukuta wa moto ambaye inazunguka maisha yetu.
surrounding our lives. Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
As a servant of God, that is a prayer you can make.
Kama mtumishi wa Mungu, haya ni maombi ambayo anaweza fanya, ya kwamba Bwana, tafadhali kuwa kama ukuta wa moto ambaye inazingira familia yangu, ambaye inazingira maisha yangu.
That Lord, may you be like a wall of fire surrounding my family, surrounding my life. God only answers prayers when we speak.
Bwana anajibu tu maombi tunapoongea, lakini tunapokaa
But when we are seated and just say, he says it's a fire,
na anasema kama yeye ni moto na tunasema tuko salama.
we are safe. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We are deceiving ourselves.
Tunajidanganya.
Speak.
Zungumza,
Say what you want.
sema kile unataka.
Remind God his word.
Kumbuka Bwana katika neno lake
You have said that you will be a wall of fire.
ulisema utakuwa ukuta wa moto.
As Zechariah made a prayer, may you be a wall of fire
Jinsi Zekaria alifanya maombi kwamba Bwana tafadhali uwe ukuta wa moto ambaye inazunguka maisha yangu.
surrounding my life. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When is a wall of fire in your life,
Anapokuwa ukuta wa moto katika maisha yako,
your enemies will be consumed.
maadui zako wataangamizwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
And God manifested himself as the fourth person in the fire.
Na Bwana akajidhihirisha kama mtu wa nne katika moto.
That's why when you look at Sodom and Gomorrah, he finished like any other thing.
Na ndio maana ukitazama Sodoma na Gomora aliwamaliza kabisa kabisa.
It was the work of the Holy Spirit.
Na ilikuwa ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So he can defend you.
Kwa hivyo anaweza kulinda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit is humble
Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu na ni mtulivu.
and patient. That is one of the characteristics.
Hiyo ni pia tabia nyingine ya Roho Mtakatifu.
He is humble and patient.
Ni mtulivu na mnyenyekevu.
He will listen to you.
Atakusikiza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Listen to your plea.
Atasikiza ombi lako.
Listen to your prayers.
Atasikiza maombi yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why you can never go before the Lord with a broken heart,
Na ndio maana huwezi enda mbele za Mungu na moyo uliovunjika alafu akufukuze.
and then he chases you away. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God hates people who are proud,
Bwana anachukia wale ambao kuna kiburi,
but accept people who humble themselves.
lakini anakubali wale wanyenyekevu.
It doesn't matter whatever you did, but he will listen to you.
Haijalishi kile ulichofanya, lakini atakusikiza.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, church.
Haleluya kanisa.
So we have to know that we need the help of the Holy Spirit.
Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba tunahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu.
Some of us, we just know God as a lion in the tribe of Judah.
Wengine wetu tunajua tu Mungu kama Simba wa Yuda,
We just know the Holy Spirit as the consuming fire.
na tunajua Roho Mtakatifu kama moto ulao,
And we don't know him as a peacemaker.
na hatujamjua kama mleta amani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We need to know God and understand him more.
Lazima tumjue na tumuelewe zaidi, jinsi mwalimu wa kwanza alitufundisha.
As the first teacher taught us, praise Jesus, that we need to aim at knowing God more.
Bwana asifiwe. Tunafaa tukue katika kujua Mungu sana.
Imagine
Sikiza,
when you know God or you know Jesus Christ as your Savior
unapomjua Mungu ama unamjua Kristo kama Mwokozi wa maisha yako
and you don't know him as your provider,
na haujamjua kama yule kukushughulikia kwa mahitaji,
you will live in poverty for the rest of your life.
basi wewe utaishi katika umaskini kwa maisha yako yote,
But you will inherit the kingdom of God.
lakini utarithi uzima wa milele,
Because you are walking in righteousness, you know him as a Savior.
kwa sababu unatembea katika utakatifu, unamjua kama Mwokozi.
You don't ask him any other thing.
Wewe haumuulizi chochote,
Because you don't know that he can provide for
kwa sababu haujui kwamba anaweza kushughulikia kwa mahitaji.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We need to know him more and more.
Tunastahili kumjua zaidi na zaidi.
We need to know that he is slow to anger,
Tunajua kwamba ni mwepesi wa hasira, lakini tusitumie vibaya neema.
but we don't misuse the grace. Imagine somebody who does not know God as the one who is slow in anger.
Kumbuka yule mtu ambaye hajamjua ya kwamba Bwana ni mwepesi wa hasira.
You did something wrong, maybe not knowing.
Huenda ulifanya makosa kwa kutojua.
You are afraid of going back.
Sasa unaogopa kumrudia Mungu.
Will you die in sin?
Je, utakufa kwa dhambi?
Is it?
Je, utakufa kwa dhambi?
You will die in sin.
Utakufa kwa dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you are afraid of him.
Kwa sababu unamuogopa sasa.
You know him as a lion.
Unamjua kama simba.
But anytime you go before him, he will chase you away and he will punish you.
Kila wakati ukimwendea atakutoa mbio na atakuadhibu.
You don't know that he is the forgiver of sins.
Haujajua kwamba yeye ndio anasamehe dhambi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we have to understand God.
Lazima umjue Mungu.
And understanding God
Na kwa kumjua Mungu ni kwa msaidizi wa Roho Mtakatifu.
is by the help of the Holy Spirit. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So the Holy Spirit is our defender.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mtetezi wetu.
We have found that he is patient,
Tumepata kwamba ni mtulivu, ni mpole.
and that's why he will wait for us to change and be transformed slowly by slowly.
Na ndio maana atatungoja. Atatungoja ili tukaweze kubadilika na kubadilishwa pole pole.
When the Bible refers to him as the best teacher,
Na Biblia pia inaashiria kwamba yeye ni mwalimu bora.
he will teach you with a lot of patience.
Atakufundisha na upole zaidi.
You are just born again yesterday.
Wewe umezaliwa tu upya jana,
You are still struggling with small things.
bado unang'ang'ania vitu vidogo vidogo.
You are still tempted to listen to secular music.
Bado unajaribiwa na kusikiza nyimbo za kidunia.
Sometimes you find yourself doing whatever you didn't want.
Pengine unajipata kwa kutenda mambo ambayo haukutaka kutenda.
You come back to him.
Tena unamrudia.
He will be patient,
Atakuwa tu mpole na mtulivu.
teaching you.
Atakuwa anakufundisha tu.
He will not punish you.
Hata kuadhibu.
He will wait for you to stop drinking milk,
Atakungoja tu ili kuachane na maziwa, akupeleke katika kiwango kingine na kupatia mifupa.
take you to another level, and give you bones. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Step by step, he will hold your hands.
Kiwango hadi kiwango atakushika mkono.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He may not teach you like your pastor.
Huenda hata kufundisha kama mchungaji wako.
That's why we need to rely on God.
Na ndio maana tunafaa tumtegemee Mungu.
We need to rely on the help of the Holy Spirit.
Tunahitaji kutegemea usaidizi wa Roho Mtakatifu.
When we rely on men, they will get tired of us.
Tunapotegemea binadamu, watachoka na sisi.
A man can be good, born again, filled with the Holy Spirit, but we are limited.
Mwanaume binadamu anaweza kuwa mzuri, amezaliwa upya, amejazwa na Roho Mtakatifu, lakini tumezuiliwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
When every time you keep on disturbing,
Kila wakati ukiendelea na kusumbua,
when you keep on learning and learning and relearning,
ukienda kujifundisha kujifundisha na kurudia, binadamu watachoka na wewe, watajaribu kukuinua, lakini haubadiliki, haubadiliki.
men will be tired of you. We have tried to raise you, but you are not changing. You are not transforming. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They will get tired and leave you.
Watachoka na watakuacha,
But when you keep on trusting on the Lord, the best teacher, the comforter,
lakini ukiendelea kumtegemea Bwana, mwalimu mzuri, yule mtetezi, atakushika mikono zako.
he will hold up your hands. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Though many may fall,
Ijapokuwa wengi wanaweza anguka, ninaweza anguka hata mara 7, bali atanishika mkono.
I may fall 7 times, but he will hold my hands again. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That is David speaking.
Hayo ni maneno ya Daudi.
He understood how the Holy Spirit works.
Alielewa jinsi Roho Mtakatifu anafanya kazi.
He had tasted of the Lord, and he had seen that God is good.
Alikuwa amejaribu Bwana na akaona kweli Bwana ni mwema.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You need not to go to church to test pastor.
Hufai kwenda kanisani kumjaribu mchungaji.
You need not to go to church to test the praise and worship team.
Hufai kwenda kanisani na kujaribu waimbaji.
How do they worship? I want to go and test how they feed people with the word.
Wanaimbaje? Nataka kwenda kuwajaribu jinsi wanalisha watu na neno.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You will get discouraged and go.
Wewe utashushwa moyo na utaenda.
But when you try one day to go and test the Lord, my friend, you will not go back again.
Lakini ukijaribu siku moja kwenda kumjaribu Bwana, mpendwa, hautaenda nyuma tena.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And so David had understood.
Na kwa hivyo Daudi akawa ameelewa.
Praise Jesus.
Haleluya.
That's why when he had went wrong before the Lord,
Kwa hivyo tunapokosea kwa Bwana, wakati Daudi alikuwa amekosea Bwana,
when David had wronged God, he came into his senses.
alikuja kwa akili zake na akasema, Bwana, nimekuwa mtumishi wako na kweli hapa nimetenda makosa, nisamehe.
Said, Lord, I've been your servant. Praise Jesus. I've done wrong. Forgive me. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm not talking about misusing the grace.
Sijaongea kuhusu kutumia neema vibaya,
But I'm speaking to someone
bali naongea na mtu
who is almost giving up
ambaye yuko karibu na kuinua mikono na kuchoka, ama tayari ameshashushwa moyo.
or has given up. You see yourself useless.
Unajiona kama mtu ambaye hana maana.
You feel like God cannot forgive you again.
Unajiona ni kama Bwana hawezi kusamehe tena.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The things I've done are too much
Mambo hiyo nimeyatenda ni mengi,
that even the devil himself is wondering.
ya kwamba hata shetani mwenyewe pia anashangaa.
Praise the Lord.
Haleluya!
They will wonder.
Watashangaa, watu wataongea.
People will talk. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But there is one who is called Jesus.
Na kuna mmoja ambaye anaitwa Kristo Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya!
He will come and pick you again.
Atakuja kuinua tena juu.
Praise Jesus. It doesn't matter how long, how many times you have fallen.
Haleluya! Haijalishi umeanguka mara ngapi,
The Holy Spirit is the best friend.
Roho Mtakatifu ndio rafiki mwema.
Praise Jesus.
Haleluya!
That's why you need the person you should say is your best friend on earth.
Na ndio maana yule mtu ambaye unafaa kusema kwamba ni rafiki yako bora hapa duniani,
That person should be the best friend of the Holy Spirit.
huyo mtu lazima awe rafiki mwema sana na Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Haleluya!
If you get married to somebody and you are saying is your best friend and is not a lover of Christ,
Ukioleka ama ukiingia kwa ndoa na mtu ambayo hana uhusiano na Roho Mtakatifu,
and you yourself is a lover of Christ,
na wewe mwenyewe unampenda Kristo, Bwana asifiwe, huyo mtu sio rafiki wako.
praise Jesus, that person is not your best friend. Your best friend is the person who will love what you love, will love your friends.
Rafiki wako ni yule mtu ambaye atapenda kile unapenda, atapenda marafiki zako.
Praise Jesus. It doesn't matter how long the friends are.
Haleluya! Haijalishi kiasi gani marafiki wako,
It doesn't matter how useless they may look.
haijalishi ni watu ambao hawana maana kiasi gani, lakini unajua kile unachotoa kwao.
But you know whatever you get from them. Praise Jesus. It doesn't matter how people talk about them.
Haleluya! Haijalishi jinsi watu wanaongea kuwahusu.
Praise Jesus. So the best friend should be the friend who is the best friend of the Holy Spirit.
Haleluya! Kwa hivyo rafiki bora lazima awe rafiki ambaye ni rafiki bora wa Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That one you will never miss on the ways of God.
Kitu kama hiyo hautakosea ama kupotea katika njia za Roho Mtakatifu.
Imagine in the house,
Hebu kumbuka kwa nyumba,
you have, before you are married,
kabla haujaingia kwa ndoa,
you have been walking in the lines of God and serving God.
umekuwa ukitembea katika njia za Bwana na kumtumikia Bwana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It means there's things you have dealt with
Inamaanisha kuna mambo ambayo umeyakabiliana nazo na umeyashinda kwa maombi.
in prayer. Praise the Lord.
Haleluya.
Even the issues of bad foundation, you have dealt with them.
Hata masuala ya msingi mbaya umeshughulikia.
And then you go and meet that the other person who has also dealt with the other issues.
Alafu unaenda kupatana na mtu ambaye hajakabiliana na mambo yake ya nyuma,
And he has dealt with them so well.
na wewe umeshughulika nazo vizuri.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Both of you filled with the Holy Spirit.
Nyinyi wote mmejazwa na Roho Mtakatifu, na sasa mnapatana, mnaanza maisha pamoja.
And now you meet and start life together. That house shall be a fire.
Hiyo nyumba itakuwa ni moto.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And the devil will never find any opportunity
Na shetani hapa hatapata nafasi yoyote kwa ajili ya kuharibu maisha yenu.
to affect your lives. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it doesn't matter, or it does not mean that when you found the person maybe who did not know Christ,
Na pia haijalishi na pia haimaanishi ya kwamba ukipatana na mtu ambaye hajamjua Kristo ya kwamba haujafanikiwa.
you are disadvantaged. No.
Hapana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ is giving us another opportunity.
Kristo Yesu anatupatia nafasi nyingine tena
That if you find yourself with somebody who is not born again,
ya kwamba ukijipata na mtu ambaye hajazaliwa upya,
you need to do life together.
unafaa muishi pamoja, muombee huyo mtu.
Pray for that person. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Preach Christ with your behavior.
Wewe hubiri Yesu na tabia zako, maneno yatokayo kinywani mwako, mahali popote uendapo, wewe hubiri Injili ili yule mtu mwingine akaweze kusema mahali upo ni mahali pazuri, mimi nataka kumjaribu Mungu wako.
The words that come from your mouth. Whenever you go, preach Christ so that the other person may also say, where you are is so good. I want to test your God. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And life moves on.
Na maisha inasonga mbele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody is walking in the presence of God.
Kuna mtu ambaye anatembea uweponi mwa Bwana.
There was a time a servant of God was testifying
Kuna wakati mtumishi wa Bwana alikuwa anashuhudia
that there were so many people in a vehicle,
ya kwamba walikuwa wengi sana kwa matatu,
and he was the only servant of God in that vehicle.
na yeye peke yake ndiye alikuwa mtumishi wa Bwana katika hiyo gari.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And when somebody is a servant of God,
Na wakati mtu ni mtumishi wa Mungu,
it is obvious you are walking in the presence of
Inamaanisha kwamba kila mara unaotembea katika uwepo wa Bwana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So the accident was almost to happen.
Kwa hivyo ajali ilikuwa imekaribia sana kufanyika.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And this man just spoke to Jesus.
Na huyu mwanaume akazungumza na Mungu,
For my sake,
na kwa niaba yangu, kwa ajili yangu kama mtumishi wako,
as your servant, this accident will not happen.
hii ajali haitafanyika.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And because of that one person, the whole vehicle was saved.
Na kwa sababu ya yule mtu mmoja, gari yote iliokolewa.
That is a character of the Holy Ghost.
Hiyo ni tabia ya Roho Mtakatifu.
When you are filled with the presence of God,
Wakati umejazwa na Roho Mtakatifu,
you are filled with the Holy Ghost.
umejazwa na Roho Mtakatifu,
Any place you enter, the devil will realize that this person is not normal.
mahali popote ukienda, shetani ataelewa kwamba huyu si wa kawaida.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Jesus was walking, passing by, and a man saw him.
Yesu akawa anatembea, akitembea akipita, na mtu akamwona, na mapepo wakaanza kujidhihirisha, wakaanza kupiga nduru, Bwana umekuja kutuangamiza, wewe ni mwana wa Mungu na ninakujua, mbona umekuja kutuangamiza?
Demons start manifesting, screaming, why have you come to destroy us? You are a son of God. I know you. Why have you come to destroy us? Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's how demons behave when you are filled with the Holy Spirit.
Hivyo ndivyo mapepo wanajifanya wakati umejazwa na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's how they behave.
Hivyo ndivyo vinajifanya, na mapepo pia wanajua,
And demons always know that in this church, I know that it is Robinson who is the pillar in prayer.
na wanajua kwamba kwa hii kanisa Robinson ndio pila, ndio msingi ama pila katika maombi.
In prayer. He is always standing in the gap for the church.
Huwa anasimama sana kwa pengo kwa kanisa,
And I know that in that church, Eric is the kingdom financier.
na najua kwa hiyo kanisa ya kwamba Eric ndiye anasimamia mambo ya kifedha,
He is funding so many projects in that church.
yeye ndiye anashughulikia mambo ya kifedha mingi katika hiyo kanisa.
And so if I can touch the heart of Robinson
Na ikiwa naweza guza roho ya Robinson
and touch Eric,
na nikaweza kufikia Eric, nitakuwa nimemaliza mambo ya hiyo kanisa.
I shall have done with that church. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Demons recognize people in the spirit.
Kwamba mapepo pia wanatambua watu kiroho,
And for you to be recognized in the spirit,
na ili ukaweze kutambulika kiroho,
there's some work you have to do.
kuna kazi ambayo lazima ufanye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are some works you have to do.
Kuna kazi ambazo lazima ufanye,
And people have ranks in the spirit.
na watu wako na vyeo kiroho.
There are some people who have gone deep in the spirit
Kuna wale ambao wameingia ndani sana kiroho,
that the devil cannot attack them direct.
ambaye shetani hawezi waangamiza ama kuwafikia moja kwa moja.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Or there are some seasons you can be deep in the spirit
Ama kuna nyakati zingine unaweza kuwa ndani kiroho
that the devil cannot come and attack you direct.
ambaye shetani hawezi kuja kukabiliana na wewe moja kwa moja, lakini anatafuta suluhisho.
But he will look for a solution. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I can remember there was a time
Naweza kumbuka kuna nyakati fulani
God was using us in a serious way,
Bwana alikuwa anatumia katika njia ya juu.
that there were deliverance, healing, and people were receiving Christ.
Kulikuwa na ukombozi, kulikuwa na uponyaji, na watu walikuwa wanapokea Kristo.
And now the devil realized that these people, I can't reach them, but I want to attack.
Na shetani akagundua kwamba hawa watu siwezi wafikia, lakini nataka kuwafikia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You hear,
Ukasikia
my brother is so sick.
kwamba ndugu yangu ni mgonjwa sana fulani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They don't find the sickness.
Hawapati magonjwa.
The other servant of God, the wife is sick, the child is sick.
Mtumishi mwingine wa Mungu, mkewe ni mgonjwa, mtoto ni mgonjwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And things are happening.
Na mambo yanafanyika.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So being hot in the spirit, you will not give the devil peace.
Kuwa moto kwa kiroho, hautapatia shetani nafasi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And anytime you rise in the spirit, be ready for the battle.
Na kila wakati unapoinuka kiroho, kuwa tayari na vita.
If he does not attack you,
Ikiwa haja kukabiliana na wewe,
he will attack the people who are close to you.
atakabiliana na wale ambao wamekuzingira.
But should you be afraid?
Lakini je, utaogopa?
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
God can never allow the devil to touch your soul.
Bwana hawezi ruhusu shetani akaweze kuguza nafsi yako.
That's why he protected Job.
Na ndio maana alimlinda Ayubu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Afflictions may come.
Changamoto inaweza kuja.
And when the afflictions come, you should be surrounded by the power of the Holy Spirit.
Wakati changamoto yanainuka, unastahili kuzungukwa na uwepo wa Bwana,
So that when you are shaken, you will not fall.
ili unapotingizwa hautaanguka.
You will be
Utatingizwa kwa wokovu, utakosa wakati fulani.
in salvation. You will lack at sometimes. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
You will lack peace sometimes.
Utakosa amani wakati fulani, utapoteza vitu vingine.
You will lose some things. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But when you have the boldness of the Holy Spirit,
Lakini ikiwa uko na ujasiri na wa Mungu wa Roho Mtakatifu, wewe hautaanguka.
you will never fall down. That is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Haleluya.
Even struggling with some sin,
Hata kung'ang'ana kutoka katika dhambi zingine,
it is the Holy Spirit we need.
ni Roho Mtakatifu ndio tunahitaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we feed the body,
Tunapolisha mwili, tunastahili kulisha roho pia.
we need to feed the spirit. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Not this one.
Hebu nakili haya chini,
Not this one.
nakili hii chini
Ways or the food of the spirit.
ya kwamba chakula cha roho, la kwanza,
Number one, the food of the spirit.
chakula cha roho,
And these foods, they make the environment to be good for the Holy Spirit,
ya kwamba hivi vyakula ndio inafanya maeneo mazingira yawe mazuri kwa Roho Mtakatifu ili akaweza kukaa nawe.
so that he will stay with you. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So number one is studying the Word of God.
Jambo la kwanza ni kusoma neno la Mungu.
When you study the Word of God, you are feeding the Spirit.
Unaposoma neno la Mungu unalisha Roho Mtakatifu.
Number two
La pili
is prayer.
ni maombi.
You need to have your personal time of prayer.
Unastahili uwe na wakati wako kibinafsi ya maombi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Let us not just meet here on Sundays. Don't rely on Sunday.
Tusingoje tu kukutana hapa Jumapili.
You need to have your personal time with God.
Unastahili uwe na wakati wako kibinafsi na Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Number one, we have said, studying the Word of God.
Jambo la kwanza tumesema ni kusoma neno la Mungu.
You will be feeding the Holy Spirit.
Utakuwa unalisha Roho Mtakatifu.
Number two, we have said studying what?
La pili
Prayer.
tumesema ni maombi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Prayer and fasting is so powerful.
Maombi ya kufunga yana nguvu sana.
We need to learn on how to pray and fast.
Tunastahili tujifundishe mbinu ya kuomba na kufunga.
Anytime you feel that you want to eat too much,
Wakati yote ambao unahisi unataka kukula sana,
you need to divert and start feeding the spirit.
unafaa ubadilishe, uanze kulisha tena roho.
Your inner man
Yule mtu wako wa ndani
should be more healthy than even the outside man.
anastahili awe bora kiafya kuliko yule mtu wa nje.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And when somebody is born again and filled with the Holy Spirit,
Na wakati mtu amezaliwa upya na amejazwa na Roho Mtakatifu,
imagine even physical appearance do change.
ila hebu maisha yake ya nje au mtazamo wa nje inakuwa imebadilika.
It changes.
Huwa inabadilika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The person will become beautiful or handsome.
Yule mtu atakuwa mrembo ama atakuwa mtanashati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just for the glory of God.
Ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana.
Praise the Lord. So it does not mean that the Holy Spirit will just work in your inner man,
Haleluya. Haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu atafanya tu kazi katika yule mtu wako wa ndani,
but also the person is outside.
bali hata kwa mtu ambaye yuko nje.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we need to feed the Holy Spirit.
Kwa hivyo tunastahili kulisha Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that he can continue helping us.
Ili akaweze kuendelea kutusaidia.
Another thing that we have to do to feed the Holy Spirit,
Jambo lingine ambalo tunastahili kufanya kulisha Roho Mtakatifu,
never neglect the brotherly fellowship.
usijaribu kupuuza ile ushirika wa kindugu.
Or in other words, attend services.
Kwa njia nyingine, usijaribu kupuuza kuhudhuria ibada.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Sunday service, or even a Thursday if there is,
Ibada Jumapili ama katikati ya wiki kama iko,
or you can stream online
ama unaweza enda moja kwa moja kwa mtandao
and just build yourself in the Spirit.
na ujijenge kiroho,
Or study the spiritual books.
ama usome vitabu vya kiroho, unavinunua ama unavichukua mtandaoni,
You download or buy them. You will be growing in the Spirit.
utakuwa unakuwa kiroho.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Or just look for somebody and teach that person the word of God.
Ama kutafuta tu mtu na kumfundisha neno la Mungu.
Through teaching somebody the word of God,
Kupitia kufundisha mtu neno la Mungu, wewe pia utakuwa unajilisha.
you will be feeding yourself. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is the work of the Holy Spirit.
Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu,
And it is like an introduction.
na ni kama bado ni sehemu ya kwanza,
Because there is So many things about the Holy Spirit
Kwa sababu kuna vitu vingi kuhusu Roho Mtakatifu
that we may not exhaust at this point.
ambaye hatuwezi pata saizi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So for you to receive the Holy Spirit,
Kwa hivyo ili ukaweze kupokea Roho Mtakatifu,
first somebody has to be born again.
jambo la kwanza lazima uzaliwe upya.
Accept Jesus Christ as your personal Savior.
Umkubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Some, they were filled through the laying of hands.
Wengine walijazwa kwa kupitia kuwekelewa mikono,
Like in the book of Acts,
kama kitabu cha Matendo ya Mitume
we have heard the works of the Holy Spirit.
tumeona kazi ya Roho Mtakatifu.
Paul met some people and asked them, you were born again, but did you receive the Holy Spirit?
Paulo akakutana na watu wengine na akawauliza, wewe umezaliwa upya? Je, ulipokea Roho Mtakatifu?
And they said, we have never heard of such a thing.
Na wakasema hatujawahi sikiza hata jambo kama hilo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Somebody can be born again and fail to receive the Holy Spirit.
Mtu anaweza zaliwa upya na akose kupokea Roho Mtakatifu.
I want us, as we just arise for a moment
Nataka tunapoinuka kwa muda mfupi kwa miguu zetu.
on our feet. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
As we rise on our feet, I want us to make this prayer.
Tunapoinuka kwa miguu zetu juu, tunataka tufanye haya maombi.
And there's a way the Holy Spirit always manifests the way He wants.
Kuna ile njia ambayo Roho wa Bwana huwa anajidhihirisha jinsi mwenyewe anataka.
I can remember with the few years I've walked with God,
Ninaweza kumbuka kwa zile miaka ambazo nimetembea na Mungu.
I can remember there was a time we were praying for the people who were born again to receive the Holy Spirit.
Naweza kumbuka kuna wakati tulikuwa tunaombea watu ambao wamezaliwa upya wapokee Roho Mtakatifu.
We prayed.
Na tuliomba.
The people who received the Holy Spirit immediately,
Kuna wale ambao walipokea Roho Mtakatifu hapo na hapo,
and some of them started speaking in tongues.
na wengine wakaanza kuongea kwa ndimi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And it does not mean that when you don't speak in tongues, you are not filled with the Holy Spirit.
Haimaanishi kwamba usipoongea kwa ndimi hujajazwa na Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's what the Bible is asking. Is everyone speaking in tongues?
Ndio maana Biblia inauliza, je, kila mmoja anaongea kwa ndimi?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
Is everyone a preacher?
Je, kila mtu ni mhubiri?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
So it does not mean that you have to speak in tongues.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba lazima uongee kwa ndimi.
That one we will start creating cards.
Hiyo tutakuwa tunaanza kucheza mchezo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That people, they start copying other people's tongues.
Alafu wengine waanze kufuata na kufanya venye wenzao wanafanya.
It is not like that.
Haiko hivyo.
Tongues are they are languages that are given by the Holy Spirit.
Ndimi ni lugha ambazo mtu anapewa na Roho Mtakatifu.
And when you start praying, you find your lips or your tongues, they just speaking whatever people don't understand.
Na unapoanza kuomba unapata kinywa chako kinatamka maneno ambayo wengi hawaelewi.
At times, people can also understand.
Na hata nyakati fulani wengine wanaweza elewa.
Because you can find yourself speaking Chinese.
Kwa sababu wakati fulani unaweza jipata ukiongea lugha ya Kichina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's how the Holy Spirit can manifest.
Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anajidhihirisha.
So I was saying that there are people who, after receiving the Holy Spirit immediately,
Kwa hivyo nilikuwa nasema kwamba kuna wale ambao walipokea Roho Mtakatifu hapo na hapo.
it was in school.
Ilikuwa ni shule.
So after people have gone to rest, we were in a body.
Baada ya watu kwenda kupumzika, tulikuwa katika ile shule ya bweni,
And then there was an explosion
na kukawa na mlipuko
everywhere in the dorms.
kila mahali kwenye bweni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm not making stories. I'm saying whatever that I've seen God doing.
Siwapatii historia, nawaambia kile Bwana alitenda.
There was an explosion and a revival.
Kulikuweko na ufufuo na mlipuko baada ya maombi.
That is after prayer. People have gone, have taken supper, and have gone to sleep.
Watu wameenda, wamekula chakula cha jioni na wamenenda kulala.
All of a sudden,
Ghafla tu.
praise Jesus, in the girls' dormitory,
Bwana asifiwe. Katika bweni la wasichana
a noise, some are speaking in tongues, some filled with the Holy Spirit.
kukawa na kelele na wasichana wanaongea kwa ndimi.
In the boys' dormitory,
Katika bweni la vijana pia kukawa na vitu vingi vinafanyika.
there were so many things happening. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
That's how God works.
Hivyo ndivyo Bwana anafanya kazi.
Sometimes you can be here pleading for to be receive the Holy Spirit.
Huenda unaweza kuwa hapa na unahisi sana kujazwa na Roho Mtakatifu.
When you shall go to sleep or seated in your room,
Wakati utaenda tu kulala ama kukaa tu kwako umekaa, unaanza kusoma neno,
you start studying the Word of God. Then the Holy Spirit start manifesting.
Roho Bwana ataanza kujidhihirisha.
Praise the Lord. You find yourself speaking whatever you don't know.
Bwana asifiwe.
Najipata unazungumza mambo ambayo hata hauyajui.
And that's how the Spirit of God works.
Na hivyo ndivyo Roho wa Bwana anavyofanya kazi.
I know time is so much spent.
Hakuna wakati mwingi ambayo imetumika.
We have spent so much time.
Na tumetumia nyakati mingi.
And may our hearts not be in a hurry.
Wacha mioyo zetu zisichoke ama zisikuwe na haraka sana.
Maybe this is the time you need to maybe receive whatever God wants to give you.
Huenda hii ndio wakati ambao unataka kupokea kile Bwana amekusudia upokee.
There is a verse that says that don't be in a hurry in the presence of the king.
Kuna mstari ambaye inasema kwamba usikuwe wa haraka sana ukiwa mbele ya mfalme.
You know, when the president has come here,
Unajua wakati rais anaingia hapa
and before he has finished whatever he wanted to do,
na kabla hajamaliza kufanya kile imemleta,
you say, I have a meeting that I need to go to attend.
na unasema kuna mkutano unataka kwenda kuhudhuria.
You know, the president will not just come in immediately and give whatever he wanted to give.
Unajua rais hataingia tu hivi hii wakati napeana kile ambacho amekuja kupeana.
He will give it when he's finishing.
Atapeana wakati anamalizia.
That this is now the promise I had made.
Na sasa hii ndio ahadi ambayo nimepeana.
Even though I've spoken so many things,
Ijapokuwa nimezungumza vitu vingi, nilikuja kuambia
I came to tell you that I've brought you 5 million.
nimewaletea milioni 5.
I want this project to be done.
Nataka hii project ikaweze kuendelezwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So if you are in a hurry before the King of Kings,
Kwa hivyo ukiwa na haraka mbele ya mfalme wa wafalme,
sometimes you may miss on it.
wakati fulani unaweza kosa ama upoteze.
And I'm not defending myself because time is spent.
Na sijajitetea kwa sababu muda umeenda.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I'm just telling us that we need to wait and be patient before the Lord.
Bali najaribu kuambia kwamba lazima tuwe watu wa subira na tungoje kwa Bwana.
You never know.
Huwezi jua.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So just lifting up your hands
Kwa hivyo ni kuinua tu mikono yako juu kama ishara ya kujisalimisha.
as a sign of surrender. I want you just to speak to the Lord.
Nataka.